Kibenge TV.
Mtazamaji mpenzi wa KTV, hapa tulipo ni kwenye soko ya hapa Mulongwe ambayo inafahamika kwa jina la Soko Kongole, lakini wale wa zamani wa babu zetu waliita Soko Zairwa, ambako kwa siku ya leo tumekuja katika zile kutembea tembea kuuliza hali ya Uvira, hali ya mji, kwa sababu kuna audios ambazo zilikuwa zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba kutakuwepo na vita leo, eti kesho pia kutakuwa vita. Lakini hapa na baadhi ya watu ambao nitazidi kuhojiana pamoja nao watuambie kwa mtazamo wao dhidi ya audio zile.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Baba hujambo?
Jambo baba.
Tutamani kujua kwa majina.
Naitwa Modeste Msema.
Bwana Modeste, hapo siku za nyuma tulikwenda kupata audio mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii zilikuwa ikisema kwamba kutakuwa kuna vita ile mnataka mkifuriru bihuha. Sijui kwa upande wako ulizipokeaje labda hizo habari?
Bo, bihuha Uvira tushavizoea. Juu sio mara ya kwanza tunasikiaka vile na hakuna kitu kenye kitafanyika. Na habari ya vita, na hiyo ya vita hawavitangazaki. Wakati vita vitakuwa vinakuwa tu vya kushitukia, mnaweza lamuka, mnakutanisha tu vinatokea vile.
Wewe kama mchuuzi ulivyosikia Makanaki anasema atashuka kuja kuvuruga huku hapa sokoni, tulifika asubuhi tukuta watu hawajakuwa wengi mpaka mida saa 3 saa 4 hivi soko lilikuwa haijakuwepo. Vipi kwa upande wako wewe ulikuwa unahisi kwamba kingelitokea kile kitu ingekuwaje?
Bo, tulikuwa najitayarisha kwa kila kitu. Juu wakati tulitoka nyumbani kwa kweli tulikutanisha mafasi mingi hawayafungua, lakini tulijitahidi kufungua tuchunge vyenye vitatokea. Mpaka hivi hatukusikia kitu na ndio kisi tuko mpaka hivi.
Lakini mpaka sasa siku haijafika ukomo, mpaka sasa tungali mu jeudi. Yawezekana hata saizi zikaanza kupigwa huko, tukaenda tukabadilisha hata interview saizi tukaanza kurekodi masasi huko.
Yote yawezekana, lakini tunajua kwa ishara, kwa uwezo wa Mungu haitatokea hapana.
Naam, sijui mtu yote anayekutazama saizi kuna kwa television unaweza kumpatia ujumbe gani ambaye mkongomani yuko nje ya nchi, ambaye yuko hapa kwetu Kongo Uvira, unaweza kumpea ujumbe gani dhidi ya haya matetezi ya vita ambayo yanazidi kuinuka huko na kule siku baada ya siku?
Ni kuambia tu wa ndugu zetu watusaidie kwa maombi. Kwa kweli tuko mu shida na mbo bihuha biko mingi Uvira vinasemwa vya mingi mingi, lakini watusaidie tu kwa maombi vipite vile.
Tunakushukuru sana mzee.
Asante ndugu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mpenzi, hapa tayari nimeshakuwa na mtu mwingine ambaye labda sio mgeni sana kwenye kamera, kwenye TV yako. Mara kwa mara anakuwa tunamwalika kwenye vipindi vyetu na hapa tumemkuta njiani zake akijitembeza. Mzee, hujambo?
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Bila shaka ni mzalendo.
Ndio, kwa majina naitwa Gregoire Lapenzi Mzalendo. Mimi ni mkaaji wa Uvira. Mimi pia nashughulika katika harakati za kutafuta amani. Mimi ni ambassadeur de la paix.
Kama wewe ulivyo ambassadeur de la paix, umesikia fununu audio zimetembea kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani kulikuwa kuna fununu kwamba kunaweza kutokea vita leo. Mpaka sasa tungali tunasubiri kama vile itakuwa hivyo au kwa upande wako wewe unaliongeleaje hilo sana, ulilipokeaje?
Ndio, hilo jambo ama hilo neno tuliweza kulisikia sote kama vile na wewe uliweza kulisikia, ila ni jambo la huzuni sana ndugu yangu. Sababu wale ambao waliweza kutuma ile audio, ule mtu ambaye aliweza kujigamba katika ile audio ni mtu ambaye babake anaishi hapa hapa, ni hapa juu ambapo kwetu tuko, ni juu hapa kwenye tuko, ndio kwenye babake iko, mamake iko na watoto zake wako pale. Ila tuliweza kuhuzunika sana kuona mtu ambaye watu walikuwa wanawazia petete ana malengo ya kutetea raia, naye anawatisha, anaambia watu kwamba hakuna makazi, nitakuja kupigana huko. Alisahau kwamba wakati jua inatoa mchana haichagui mtu, uwe presida uwe nani, jua itakupiga tu. Na wakati unaanza vita, ujue na mtoto wako na bibi yako naye ataathirika na ile vita. Na nikuambia wakaji wote wa Uvira kuwa mbwa ambaye atauma mtu hakuwaki na bweka, anakimbiaka mara moja na kumla mtu. Ni kusema kwamba mtu wakati anajidai kwamba atapigana, ule mtu apiganaki, wa kupigana na rukaka na Pigana mara moja. Ni kwamba watu watulie, hali ni shwari, serikali ipo na itaendelea kushughulika katika harakati za kutafuta amani. Vraiment tuliweza kudéplorer sana na tuwaambia kwamba ikiwa nia yao ni kutisha raia waachane nayo, sababu mtu hawezi kaasi na kujigamba kwamba yeye yuko tayari kupigana na jeshi la taifa. Kuna vita, kuna groupe arme nyingi ambazo zimeshaingia mwa hii nchi ambazo tuko na besoin kwa leo zitoke ili raia wabaki na ukimya. Kuna mtu hapa Uvira anakula kisha kwenda shambani achukue sombe aje andalie watoto zake nyumbani, lakini leo hakuweza kutoka sababu ya kutishwa. Ni kwambia raia kuwa jeshi letu la taifa liko pale kwa ajili ya kulinda raia na mali yake, nitaendelea kufanya kazi. Tusicéder kwa watu ambao wanaendelea kutishia usalama wetu, sababu mtu hawezi akatishia usalama wa chini ya kwao kwenye kunaishi babake, kama vile nimetoka kusema, mamake, mtoto wake, bibi wake iko hapa, kisha anaambia watu kwamba nitakuja kusikue mtu wa kutoka wa kuchunga ufanye nini na raia? Raia iko na impact gani? Raia alikukosea nini? Ni kwamba tunawaomba wabadilishe kauli hizo na wajue kwamba watu wameshachoka. Kuna watu walitoka Mho Plateau walikimbia vita, wako hapa mjini Uvira. Sasa hao watu tena wakati walisikia wanatishwa kwamba Uvira nako kutaandamwa, wakimbilie baharini, ni shida sana. Ni kwamba wabadilishe kauli zao na wajue kwamba tunajua faiblesse yao pia, kwamba narudilia tena kusema kwamba mbwa ambaye atakula mtu akwaki na bweka na rukaka mara moja na kumla mtu.
Bwana Gregoire, kama tulivyosikia audio ilivyozungumza, hawajasema kuwa wanakuja kulenga vurugu, ila wanajidai wao pia kuwa ni watu ambao wanasaka, wanatafuta amani. Sijui wewe unaliongeleaje?
Hilo silipartager nao hata lemo, siwezi kubaliana nao sababu haiko hapa ndo watakuja kutafutia amani, sababu amani haikosekani hapa au départ. Tunajua wakati kulikuwa insécurité vraiment yenyewe ilikuwa nasumbua watu hapa, wazalendo vijana waliweza kujitolea na kulinda usalama mchana kama vile usiku. Sasa usalama ambao kunakosekana usalama kwa leo ni Haut Plateau ya Uvira, Fizi na Mwenga. Kuna groupe arme za mingi, kuna Forebu, kuna Red Tabara, kuna Imbonerakure, kuna FNL kwa hii milima yetu hapa, kuna Twirwaneho, kuna Gumino, kuna Android huko kumilima, wanakosa kuwapiganisha. Sasa hapa ndo watakia sema watapigana hapa. Sasa hii tuko barabarani, unaona kuna wasiwasi. Fika huko milimani utaona wasiwasi. Kama wanajidai kupigana, wapande huko juu, watufukuzie Red Tabara, watufukuzie FNL irudie kwao, watufukuzie groupe arme ile plus de 1500 les militaires ya kutoka Burundi ambayo iliweza kuingia, wawafukuze warudi kwao, na ikiwezekana wafurushe wengine ambao wanajidai kule mumilima, na sio kuja kuimputer population ya Uvira kwamba kuna kitu kitafanyika hapa. Hatuna haja ya watu kupigana, tuna haja ya usalama wa kudumu. Tuna serikali ambayo inalinda usalama na hatuna haja ya kutishiwa hapa.
Nina imani kwamba hayo ndio malengo yao, lakini sidhani kuwa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaweza ikawaruhusu kuweza kwenda kupambana na waasi. Serikali haiwezi kuruhusu wale ambao ni majimaji kwenda kupambana na wale waasi. Nadhani kwa serikali inalichukua hilo jukumu lenyewe.
Ndiyo, ni jukumu la serikali kupigana na waasi wale ambao wana ni jambo ambalo halifanyiki. Ukienda mumilima ya Uvira plus de 40 village hakuna wanajeshi, hakuna wanajeshi. Kwa sababu ukienda Rubuga, ukienda Masango, ukienda hapa juu Katobo, hautakutanisha jeshi la taifa. Ni mavillage hizi ziko abandonné, ni village ambako waliweza kuwatia magroupe arme kutoka nje ndio zimeweza kutawala ile migini, na kusema kwamba jeshi haliwezi likawaruhusu waende. Sasa litawaruhusu wafanye nini ikiwa hawawezi kucollaborer na jeshi katika harakati za kutafuta amani? Wanalenga nini? Maanake nao ni waasi contre jeshi letu la taifa. Wakati population ingali inatumainia jeshi la taifa, wao wanakuja kulipinga. Sasa population ijipositionne namna gani? Ni kwamba tutaomba collaboration, na wakati hawata collaborer, maanake wataonekana ni watu ambao wapendi usalama, na population iko na besoin ya usalama, haina besoin ya trouble. Kwa hiyo tunaomba vraiment wakaji wote wa Uvira kukaa kimya na kutokucéder na zaidi kudénoncer, sababu ni vijana wetu, ni vijana wetu, watoto zetu ambao wako hapa juu, ni hapa juu ya mlima tu ambao unaona ni watoto zetu. Ni kwamba tudénoncer na tunaomba nao wabadilishe kauli, wasiweze kuwatishia baba zao, mama zao na watoto zao ambao wanaishi hapa. Ni hilo neno tulikuwa nalo la kuzungumza leo na kuambia kwamba Harakati za kutafuta amani wasizianzie hapa, waende wafurushe kwanza groupe arme zote zenye kupatikana mumilima yetu. Wakati watashindwa, wafanye appel, waitishe jeshi la taifa, muje mtusaidie, wasaidizane na sio kuwapinga, kuwapiganisha. Sasa ukiangalia vizuri, wenye kukaa hapa juu watoto zetu wapiganishe jeshi la taifa, Makanika apiganishe jeshi la taifa, na wengine wenye watatoka Burundi na wapiganishe jeshi la taifa. Finalement itakuwa ni débandade, raia itajipositionner namna gani? Ila kwa leo raia wa Uvira wana imani, wako na confiance na armée yao, na ndio maana tuko nalilia kwamba gouvernement central ijiimplique na iweze kutumana wanajeshi mu Haut Plateau ili iweze kurudisha usalama wa kudumu.
Bwana Gregoire Makanaki kwenye Makanaki Kasimbira kwenye audio yake aliyosambaza alisema kwamba hana ugomvi na serikali na hana kabisa haji kwa kutafuta ushari na askari jeshi wa taifa, lakini analenga MONUSCO. Sijui, nadhani hapo labda utakuwa hujamsikia vizuri, hajakuja kwa ajili ya kuweza kupigana na serikali.
MONUSCO wanajua mahali ambako MONUSCO iko. Wafate MONUSCO waende wapigane na MONUSCO na sio kutishia watu wasitoke mnyumba. Nadhani ulifuata mzuri. Kwa nini raia wasifanye kazi? Kuna watu wanaishi kuto du jour.
Hawajawatishia ile wamfanyia kwa sababu mtu anaanza anatembea na zagaa ovyo ovyo, risasi likamkumba. Umeona yale masasi ya kupenyeza ya mpenyezo yale yakamuumiza au yakamuua, ndio sababu wameona kushauri watu wabaki ndani, kwa sababu moto ukiwaka wao wako ndani kwa nyumba zao.
Leo ni siku gani, ndugu mtangazaji?
Leo Alhamisi.
Na alisema siku gani atafika hapa?
Leo yawezekana usiku haijafika 24 hours bado haijaisha.
Yuko wapi? Kuhakikisha kwamba hutaona mtu hapa, mbwa ambaye atamuma mtu habwekaki, anaumaka tu. Hapa hapatafika mtu. Ni kwamba mtu ambaye anaweza kufukuza MONUSCO wakati raia inaona inachoka, na kama raia inaona inachoka na MONUSCO itaandamana na MONUSCO atarudia. Hii sio nchi ya MONUSCO. Na narudia kusema hii nchi sio ya Umoja wa Mataifa, hapana. Tuna uwezo wa kuwafukuza. Ni sisi ambao tunawaongezea mwaka, na tukitaka tutoe ile mwaka siishe, tunaweza tukawafurusha. Ni kwamba wao wanapaswa kutafuta confiance kwa raia na sio kuitishia. Unasikia ndugu mtangazaji? Na sio kuitishia, kutafuta confiance, waungane na population, kukue soulèvement. Ni population inapaswa kuwafukuza. Sasa utapigana na MONUSCO mwenye kuwa hapa Uvira, mwenye kuwa Sange, mwenye kuwa Goma. Lakini kama sisi sote raia wa Kongo tunaweza tukakubaliana, ni lazima tufukuze MONUSCO. Tutaungana kwa pamoja na tutaambia serikali ku niveau central iweze kuwafurusha, sababu wakati population yote inaonyesha hapa province ya Tanganyika. Pour votre information, na kuhakikisha kwamba province ya Tanganyika tayari mwezi wa 6 hapa watatoka. MONUSCO itatoka sababu raia waliweza kuomba watoke na watatoka. Ni collaboration ambayo inapaswa kufanyika na sio imposition wala kutishia population.
Wewe kama mzalendo labda binafsi pia unaweza ukaunga mkono hilo jambo la kuweza kufurusha MONUSCO hapa nchini?
Mimi kama balozi wa amani ni kwamba mimi naunga ngambo ya raia. Ikiwa raia inaona mafaa ya MONUSCO haiko, ni lazima warudie. Na kama haiwezi kusaidia kwa kurudisha usalama wa kudumu, ni lazima warudie, sababu ni zaidi ya miaka 20, zaidi nasema zaidi ya miaka 20. Burundi waliweza kufurushwa. Burundi wako sawa. Rwanda waliweza kufurushwa. Rwanda iko sawa. Ni lazima ni kujua kwamba sio kukua nao ndio tutakuwa na amani ya kudumu. Na wao sio chanzo, chanzo ni sisi Wakongomani.
Haya, asante sana tunashukuru sana mzee kwa kuweza kukubali kufanya interview japo ulikuwa barabarani ukienda maeneo yako.
Asante, hata mimi nakushukuru pia na kuambia population wa vaquer ma occupation zao. Hali iko tulivu na wakati ya kufurusha MONUSCO itafika.
Mimi ni London Mshalango wa Israel ndani ya Kibenge TV. Mpenzi mtazamaji, kikubwa ni kwamba usikose kusubscribe channel yetu na pia vile vile uweze kushare kwa watu wengine ili mradi kujua kipi kinachojiri nchini.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji wa KTV, hapa bado nipo sokoni hapa Zairoise, Uvira, Kongo, Mulongwe, ambapo hapo niko kwenye sehemu ya wamama ambao wanazidi kujishughulisha na makazi yao madogo madogo ya uuzaji wa unga kama munionavyo hapa. Tetezi zilikuwa nyingi kwamba leo hakuna makazi Uvira, leo masasi, sijui vita. Kwenye WhatsApp tumeshuhudia hizo audio kama mlivyosikia audio tuliyowekea hapo mwanzo ya mtu akiwa anazungumza kwamba kutakuwa kuna vita. Lakini mama niko naye hapa, sijajua kwa nini leo nimemuona sokoni. Mama jambo.
Jambo sana.
Watazamaji wanaokutazama muda huu walitamani kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na hali ya Uvira ya sasa. Labda watu walikuwa wakiogopa sana asubuhi kwamba kutakuwa kuna vita kutokana na vile ambavyo audio zilikuwa zikiongea kwenye WhatsApp. Wewe binafsi tunakuona ukiwa sokoni, hatujui kitu gani kimekusukuma kuja sokoni wakati kulikuwa kuna vihuha.
Tulilema tu kunema ya Mungu.
Na labda kwa upande mwingine ninavyoendelea tunavyosikia ile audio ni kama ya ilikuwa inahakikisha kwamba kweli kutatokea kitu kibaya leo Uvira ama jeudi ama vendredi. Sasa umeshakuwa sokoni, yakipigwa masasi utafanyaje?
Yakipigwa masasi tutakimbia.
Na hii si hali ambayo zinazidi kuripotiwa kuna kule, mara kila siku masasi mara nini. Wewe kama mkaaji, wewe kama raia wa Kongo, unaweza kaongelea nini hilo swala kila siku masasi mnakuwa mnasikia?
Rudilia tena, sikusikia mzuri.
Na maanisha hivi, unavyokuwa unasikia kila siku tetezi za vita huko na kule, mara Makanaki, mara sijui Makanika, sijui nani, wewe unakuwa unaweza ukaliongeleaje hilo swala la masasi kila siku, vita kila siku?
Mimi sijui. Sijui kinachoendelea.
Hujui kinachoendelea. Kwa hiyo ulema kwa bibi vinaendelea.
Mimi sijui.
Mama, naona kwa na la kujibu kwa. Ngoja nikuje kwako, ngoja nikuje useme. Wewe unasemaje mama?
Zake sasa. Basi kwanza nataka kuniuliza baba.
Unasemaje mama, jambo?
Jambo baba.
Tulikuwa tukiuliza kuhusiana na masuala ya tetezi za vita, mara kutakuwa masasi Uvira, mara nini. Wewe binafsi ulivyopokea taarifa, ulivyosikia unasema hivyo, ulijisikiaje moyoni mwako?
Nilihuzunika baba juu ya kukosa kuingia sokoni. Batoto watakufa na njala. Sasa tulisikia ile audio batu yote bakakuwa banaogopa vita na taingia tena mji wetu wa Uvira.
Sasa mpaka saizi ya kuja kucha tungali ile siku yenye walisema, labda saizi wakiziwasha itakuwaje?
Tutahangaika sana, masasi na inaendelea, watu wanafika saa vile wanastuka na mustuko, wanakufa na masasi na vita ya kuwa. Kama vita inakuwa tutakufa ba mingi. Tunaogopa, tupende mambo ya masasi, hatupende.
Na wanaokutazama muda huu kuna baadhi ya Wakongomani, Warundi, Wanyarwanda, wa Tanzania, wa Ghana na wengine ambao wanakutazama walioko mbali. Wewe unaweza kuwapa ujumbe gani wewe kama mwananchi wa Kongo?
Mimi mwananchi wa Kongo nasema batu bakubwa yetu ya inchi batu tulizanishie mambo ya vita, hatutaki vita. Bote wenye biko mbali ba Burundi, ba Kinshasa, ba wapi, tunakatala makelele Mukongo.
Wako nasema hawataki MONUSCO Mkongo. Naona unaungana na hiyo wazo au?
Ndiyo, hatuwataki, wanaleta fujo Mkongo.
Kwani hawataki MONUSCO? Imewahi kufanyia kitu kibaya?
Wanazidi kutuletea politiki ya vita.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Naam, na huu ndio mwisho kabisa kipindi chako mpenzi mtazamaji wa KTV ambaye ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi tamati. Tumetembea kuna kule kuweza kuhojiana na baadhi ya watu kuhusu swala zima la hizi tetezi za vita zilizoongelewa. Umesikia baadhi yao walivyozungumza, hata wageni kutokea nje kama Kenya mmekwenda kuona kwenye TV yenu wakiwa wanaongea kwa upande wao jinsi gani mmekwenda kupokea hizi taarifa. Mimi sina lingine la ziada mpenzi mtazamaji, ila nakushukuru sana kwa muda wako ambaye umekwenda kujipea muda kuweza kunisikiliza na kunitazama kwenye runinga yako, aidha ulikuwa unatumia simu yako. Kikubwa ni kwamba uweze kusubscribe channel yetu ili mradi kuwa unaendelea kupata yanayojiri nchini kwako. Mimi jina langu London Mshalangwa Israel, ambaye nakuomba ukitaka kunitafuta basi usisite kuweza kuniandikia kupitia ukurasa wa Facebook London Israel Mshalangwa kundi Les Anges. Kwa herini.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.